Karibu tuendelee kuizungumza michezo kwa ukubwa zaidi. Tuko na Mikoa KISUGU, shabiki na mwanachama wa Simba, kuyazungumza mengi zaidi. Mikoa KISUGU, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Uko freshi?
Yes, kama unavyoniona hivi mchaka mchaka tu mtu mweusi hadi mpaka atoke jasho, lakini niko vizuri, niko njema kabisa.
Baada ya ukimya mwingi kwa upande wa Simba, lakini sasa hivi hamwishiwi majambo yameanza kujitokeza. Leo tumetoka kushuhudia mkataba mnono. Tunafahamu ya kwamba mlikuwa na mdhamini ambaye amepita, ambaye ni M-Bet, ambaye mlikuwa naye, mlikula mkataba takriban bilioni 26 mliingia naye mkataba kwa miaka 5, lakini leo hii tumeshuhudia mapinduzi mengine mapya, bilioni 20 zimewekwa mezani kwa mkataba wa miaka 3. Ni mnaongezeka tu Simba. Tuzungumzie kwanza huu mkataba ambao Simba mmeweza kuingia nao leo hii.
Kwetu sisi ni jambo jema, ni jambo ambalo linakwenda kutuheshimisha kama mashabiki wa Simba. Kuna namna ambavyo klabu yetu inazidi brand yake kuwa kubwa katika bara la Afrika. Nafikiri waandishi mmekuwa mashahidi, mmeshuhudia kuna namna ambavyo Simba Sports leo ameingia mkataba mnono. Kwangu lazima niseme kama mwanachama wa Simba kwamba tunakwenda kuandika historia mpya katika klabu yetu ya Simba Sports. Kuna namna ambavyo siku hadi siku tunapata wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza mzigo mkubwa kwa Simba Sports. Kama ulivyosema hapo awali kwamba tulikuwa na M-Bet ambaye aliwekeza zaidi ya bilioni 26 kwa miaka 5. Leo tuna Betway ambaye ameweka 20 bilioni kwa miaka 3.
Mitatu.
Utaona namna ambavyo bilioni 20 hii imekwenda kuwa na thamani kubwa na ongezeko kubwa tofauti na mkataba uliopita. Walipopishana na kwenye muda wa miaka tu namna ambavyo mkataba hii ilivyoingiwa. Leo hii Betway ukienda kwenye tafsiri sahihi ya hesabu, bilioni 20 ukaenda kuigawa mara tatu, maana yake unakwenda kupata zidi ya bilioni 6.7.
Zidi ya bilioni 6.
Maana yake leo kwa Simba kwa mwaka mmoja kupitia Betway anakwenda kuvuna bilioni 6.7. Hii kuonyesha namna ambavyo misingi bora iliyotengenezwa na uongozi ikiongozwa na kiongozi imara, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, tumekuja kwenda kujenga misingi ya uaminifu, na ndio maana wawekezaji wanaamua kuja kuwekeza katika klabu ya Simba kwa sababu wanajua wanakwenda kuwekeza sehemu salama.
Salama.
Mwezi huu umekuwa ni mwezi wa kipekee kwenye klabu yetu ya Simba Sports. Leo hii tunamzungumzia Betway kwa uwekezaji wake aliowekeza bilioni 20 kwa miaka 3. Lakini waandishi, kumbukeni, miezi miwili iliyopita Simba iliingia na mwekezaji mwingine, iliingia na mfadhili mwingine. Maana yake tunakwenda kumzungumzia JEYRUTTY ambaye ameweka zaidi ya bilioni 38 kwa miaka 5. Leo hii bilioni 38 kwa miaka 5. Ukenda kwenye hesabu nzuri, kwenye calculative nzuri, mimi sikwenda shule sana, lakini ukiigawa 38 mara 5 unaikuta zidi ya 7.1. Maana yake unakwenda kuzungumzia bilioni 7.1 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Kwa hiyo unapochukua bilioni 7.1 ukachukua bilioni 6.1 ukijumlisha unapata bilioni 13.8. Hii ndio ukubwa wa Simba. Tunaposema Simba kubwa hatukosei, tuna dhamira na nia ya kuonyesha ukubwa wetu katika bara la Afrika. Lazima tumpongeze Betway kwa uaminifu mkubwa kutuamini Simba Sports kuja kuwekeza kwenye timu yetu. Lazima tumpongeze JEYRUTTY kwa kazi kubwa, kazi nzuri, na ameona kuna sababu ya kuwekeza na amekuja kufanya uwekezaji mkubwa kwenye klabu yetu. Leo kwa watu hao wawili Simba inakwenda kuvuna zaidi ya bilioni 13.8 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Hapa kuna mambo lazima tuyazungumze, kuna vitu lazima tuweke sawa sawa. Maana yake ukisoma Qur'ani, Biblia, Taurati pamoja na Injili inakwenda kutuelekeza, inasema ukweli unakwenda kumwacha mtu kuwa huru. Na wapongeza sana management ya Simba,
Kwa nini unapongeza management ya Simba?
wanafanya kazi kubwa. Wao ndio waliokwenda kutengeneza misingi ya kutengeneza uaminifu, watu wenye hela yao kuja kuamini wanakwenda kuwekeza sehemu salama.
Leo hii juhudi zote hizi zinazofanywa na uongozi wa Simba, lakini ndani ya Simba kuna watu wanatokeza kwa usaliti wao, wanaambia watu wengine wasitoe support kwenye klabu ya Simba, wasivae jezi za JYRUTT na wala wasiende katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hawa ni watu wa kuogopa kama ugonjwa wa ukoma,
Wa kuogopa
kama ugonjwa wa ukoma. Leo hii mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji maarufu Mo, moja katika watu madhubuti, moja katika watu waliesimama kutengeneza misingi iliyokuwa bora, lazima leo tumtaje Mohamed Dewji maarufu Mo.
Mo.
Ukisoma kwenye Biblia yako maandishi yanayosema Yesu anamwambia Petro, wewe ndio mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Nisikilize wewe.
Nipe madini hayo.
Hayo maneno mimi nanukuu kutoka kwenye Biblia. Yesu anamwambia Petro. Kwa nini Yesu alimwambia Petro? Kwa sababu alimuona Petro anakwenda kutengeneza misingi mizuri ya imani na kwenda kumtangaza Bwana kwa usahihi. Na mimi leo baada ya maneno yale kuyabeba, sasa mimi kama Kisugu nayageuza, nasema Mo, wewe ndio mwamba, endelea kuijenga Simba Sports.
Kisugu kwenye hili.
Salome, tulia. Mbona una mashaka? Acha kurukaruka kama bisi linauzwa Mbagala kwenye sahani zake.
Sawa, nimetulia.
Umekuja kwa mwamba Kisugu, nisikilize. Kuna muda lazima tuambizane ukweli mashabiki wa Simba. Kuna muda lazima tuambizane ukweli wanachama wa klabu ya Simba. Moja ya misingi bora iliyotengenezwa, lakini mtaji sahihi ni sisi wanachama na mashabiki wa nani? Wa Simba. Leo bila sisi Betway asingekuja kufanya uwekezaji mkubwa kwenye Simba. Kwa nini wamekuja kufanya uwekezaji mkubwa? Wameona kwamba Simba wana mashabiki ambao wanajitolea juu ya timu yao na mapenzi makubwa juu ya timu yao. Kwa nini JYRUTTY amekuja kuwekeza mtaji mkubwa kwenye Simba? Ameona kwamba mashabiki wa Simba wanajitolea kwa moyo usiku na mchana kuisapoti timu yao. Leo kama wawekezaji wanawekeza, wanaona namna ambavyo mashabiki wa Simba wanavyotoa sapoti juu ya timu yao. Iweje leo kuna mtu anatoka hadharani kuambia wana Simba tusitoe sapoti juu ya Simba? Huyu ni Simba? Hawa ni kuogopa kama ugonjwa wa ukoma. Umetaka ndio hivyo, ukutaka ndio hivyo. Naamini wana Simba hawatomsikiliza mtu ambaye anakaa mbele ya kamera kwenda kuihujumu Simba. Na mwaka huu tunakwenda kuandika historia haijawahi kutokea katika uwanja Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wala haijatokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wallahi na hapa mbele ya mic hizi, kwa mara ya kwanza Simba Day ikitangazwa tarehe, tunachukua siku tatu tunakwenda kumaliza tiketi kwenda kushuhudia Simba Day tukiwa tumevaa jezi bora, jezi za kisasa zinatengenezwa na kampuni bora, kampuni ya Diadora wakishirikiana na kampuni ya JYRUTTY, wanakuja kutuvalisha moja ya vilabu bora katika bara la Afrika. Ni waibie siri, na hii ni muombe msamaha sana CPA moja, CEO wa JYRUTTY Rwegasila amekuja kuwekeza mzigo mkubwa zaidi ya bilioni 38. Moja kilichomsukuma ni nini mnajua? Moja kilichomsukuma ni mapenzi yake juu ya klabu yetu ya Simba.
Mapenzi yake binafsi.
Yes. Rwegasila siku moja na imani yeye atakuwa amesahau, lakini mimi naamini wakati huo yuko form 5 anasoma, aliwahi kumwambia Mungu, mimi ukinipa uwezo Rwegasila, iko siku nitakwenda kuisaidia klabu yangu. Leo Rwegasila anakwenda kutoa nadhiri yake, anawekeza zaidi ya bilioni 38 kuja kuisupport Simba Sports. Nimwambie JYRUTTY asiwe na wasiwasi. Nimwambie Rwegasila asiwe na wasiwasi. Mashabiki wa Simba tupo, tutaisupport JYRUTTY na tutavaa jezi ya JYRUTTY.
Mikiwe Kisugu, umezungumza vingi kwenye hilo swala, lakini hebu tuzungumze ile sakata ambalo pia Ahmedally, afisa habari wenu, amelizungumza. Ukiangalia kwa yenye michuano ya ndani, misimu minne mfululizo hamfanyi vizuri, lakini bado Ni kama tu ameitolea mfano kuizungumza Manchester United, lakini bado mnapokea dili kama hizi zinakuwa nono zaidi. Unadhani nini hasa kimejificha kwenye hili? Simba ndani ni kama mmeburuzwa misimu minne mfululizo, lakini bado mnapata madili ambayo yanakuja kupanda juu zaidi katika uwekezaji.
Kwanza nikiri, ndani ya miaka 4 hatujafanya vizuri. Lakini kwa nini hatujafanya vizuri? Wawekezaji wanakuja kuwekeza kwenye Simba. Kwa nini hatujafanya vizuri? Mashabiki wa Simba wanajitolea kwa moyo wao kwenda kuisupport timu yao. Nitajibu yote mawili. Moja, mashabiki wa Simba tunajitoa kuendelea kuisupport timu yetu kwa sababu tunajua mazingira halisi ya mpira wetu. Lakini pili, wawekezaji wanakuja kuwekeza Simba kwa sababu ya ukubwa wa Simba.
Ukubwa wa Simba.
Leo kuna timu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina ubingwa wa miaka 4, maana yake ubingwa wa NBC, lakini ukitoka ukaenda kuuliza Madagascar watu hawaijui. Ukwenda kuuliza Komoro watu hawaijui. Ukaenda kuiuliza Ivory Coast watu hawaitambui. Ukaenda kuiuliza Misri watu hawaitambui. Kwa nini hawaitambui? Kwa sababu ufalme wake hauvuki. Leo Simba inatambulika na kina Betway wanakuja kuwekeza, akina JYRUTTY wanakuja kuwekeza kwa sababu ndio klabu ambayo inajulikana kwenye bara zima la Afrika. Moja ndio klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kuna mtu anaweza kupinga? Sasa klabu ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika ina mipaka sehemu ambapo haijulikani. Leo hii ukitaja Morocco na Komoro wanashiriki muda mwingine kwenye mashindano ya shirikisho ya klabu bingwa, maana yake Simba wanakutana nayo. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba Salome tunaendelea kuisupport timu yetu aliyakuwa tumekosa mataji. Tunajua mazingira halisi ya mpira wetu.
Mnajua mazingira kwamba licha ya kukosa mataji.
halisi ya mpira wetu Na kwa nini nasema tunajua mazingira halisi ya mpira wetu? Kuna swali nikikuuliza Salome nitakuweka katika wakati mgumu, lakini wacha niseme, watakayesikia, watakayenielewa, watanielewa. Miaka 6 iliyopita au 7, Simba katika mashindano ya shirikisho barani Afrika anafikia robo finali au nusu finali mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Mwaka
zaidi ya miaka 7 mfululizo. Moja ya sifa zile basi, kuna bata ni kulia, ukifanya pa kiti chake kinalala kama uko nyumbani. Mimi ninazo picha ya basi.
Hatari.
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na JYRUTTY chini ya CEO Rwegasila, naamini kwamba ahadi zote walizoweka wanakwenda lakini moja ya sababu kutimiza kama nilivyosema awali, ukiachilia mkataba wake, lakini Rwegasila anasukumwa na mahaba na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo juu ya klabu ya Simba.
Hafanyi tu kama kujitoa ili yeye anufaike, bali ni mahaba kwa ajili ya kuinufaisha timu yake ambayo anaipenda.
Yes. Yes, mapenzi. Rwegasila ana mapenzi makubwa na Simba Sports. Na ndio maana niliwahi kusema hapa awali na nitaendelea kusema, wakati yupo shuleni form 4 alimwahidi Mungu, kama nitakuwa na uwezo mimi nisaidie timu ambayo ninaipenda. Mungu amemjalia uwezo, leo anakwenda kutekeleza. Kwa kikubwa Rwegasila mimi naamini kwamba anatekeleza kwa sababu mapenzi makubwa aliyokuwa nayo na Simba Sports.
Kwenye moja ya kitu ambacho kwenye hili ile sakata la kusajili mchezaji mmoja ambaye ameona wana Simba wana kiu sana ya kumhitaji Feisal Salum Feitoto. Amemzungumza sana pia Ahmed Ally kwamba ni mchezaji kuye wanamuhitaji kuwa naye kwenye kikosi kama itawezekana kwa upande wao. Ni muda sasa inatajwa bilioni 2 point something kuweza kumuondoa Feisal Salum Feitoto pale Azam FC. Ni muda wa JYRUTTY kuonesha uwamba wake kwenye hili.
Yes, mimi nafikiri JYRUTTY anasikiza maoni ya wana Simba. Na jambo kubwa la JYRUTTY yeye kikubwa kuona namna ambavyo anakwenda kutekeleza ahadi ambazo wana Simba nazo. Hata mimi binafsi ukiniambia namtamani kumuona Feisal Salum akaenda kuitumikia Simba Sports mwaka.
Hata wewe binafsi?
Yes, namtamani Feisal Salum, na moja kwa sababu namtamani kwa ubora na uwezo mkubwa aliokuwa nao Feisal Salum, lakini nakiri mbele ya maiki kwamba Faisal mpaka hivi sasa naamini ni mchezaji wa Azam Football Club. Kama mwamba JYRUTTY akiamua anaweza. Kwa hiyo hili jukumu linabaki kwa la kwake. Moja ya sifa ya JYRUTTY Rwegasila ni kupita kwenye mitandao ya kijamii.
Maoni na matakwa ya wanasimba anayaona, mapendekezo matamanio ya wanasimba anayaona. Wacha tu nitumie msemo mmoja ambao mnasema sana watu wa kusini, kaskazini. Wacha tupige mtoli,
Nyama ziko chini. Namba 6 ile ndio ilikuwa inatajwa kama Feisal Salum Feitoto.
Siamini katika hilo.
Walitia na kiwimbo ka watu wa Zanzibar pale mkatuchanganya zaidi.
Siamini katika hilo. Lakini naamini kuanzia leo au kesho Simba Sports. Nimwombe msamaha sana Chiko.
Kwa nini?
Nimwombe msamaha sana Rabi. Nimwombe msamaha sana mdogo wangu Tobias. Nimwombe msamaha sana msemaji wetu Ahmed Ally.
Kwa nini unaomba msamaha?
Wana Simba, vyuma vitakavyoteremka kuanzia leo usiku au kesho mapema. Kama simu yako utakuwa hujaweka hela, maana kwenda kupakua kwenye app ya Simba Sports utakuwa umejidhulumu nafsi yako.
Vyuma ambavyo vitaanza kushuka leo
haijawahi kutokea ukanda wetu wa Afrika Mashariki na ya Kati kutangazwa wachezaji bora, wachezaji wenye uwezo mkubwa, wachezaji ambao mimi nasema tunakwenda kufanya operation rudisha mataji Msimbazi.
Operation
rejesha mataji Msimbazi. Wachezaji wanakwenda kutangazwa hawajawahi kutokea.
Wanasemaga mnaanzaga hivi hivi kwa mbwembwe.
Sisi tunakuwa na wachezaji bora. Na usinichokoze Salome nianze kuzungumza hizo takwimu. Na siku zote timu yenye wachezaji bora huwa inaangaliwa na majirani. Simba ndio timu pekee iliyowahi kutoa wachezaji wengi kwenda kwenye Dar es Salaam Young Africans kuliko Yanga kuchukua wachezaji, Simba kuchukua wachezaji kwenda Yanga.
Yanga.
Kuna listi unaweza kuipanga ya mpira ukaipata. Leo anza Juma Kaseja sema moja. Ramadhani Waso sema mbili. Maka Ojka Oka sema tatu. Kevin Yondani Vidiki sema nne. Asmani Idi Chuji sema tano. Wewe mbona uhesabu? John Bariki sema sita. Yote inakuja kwa sababu Simba tunapoamua kwenda kusajili wachezaji tunakwenda kusajili wachezaji bora. Na kwa sababu tunaleta wachezaji bora na ndio maana tumekuwa bora katika bara Afrika. Tumemleta mwamba anapiga sentafu hatari. Watoto wa mjini anasema juu ana levela chini ana clash.
Hatari hiyo.
Tumeleta fullback hajawahi kuonekana, ndio mchezaji wa kwanza Afrika.
Hajawahi kuonekana.
Anabadilika mara tatu akiwa uwanjani.
Hiyo mara tatu anabadilikaje kwanza?
Akiwa nyuma anakuwa beki. Akiwa katikati anakuwa midfield. Akivuka mstari wa kati anakwenda kuwa striker.
Full package.
Weka bando, pakua kwenye app ya Simba. Huku nyuma anakuwa fullback. Katikati anakuwa midfield, akivuka anakuwa mshambuliaji. Sisi hao.
Simba.
Yes.
Ubaya Ubwela part 2 inakuja.
Hii operation rejesha makombe Msimbazi. Operation Msimbazi.
rejesha makombe Mikoe Kisugu, tukitoka kwenye hayo, mmejivunia sana uwekezaji ambao unafanywa kwenye kikosi chenu cha Simba. Twende kwenye hila hapa. Jana mmezua gumzo kwa kiasi kikubwa. Mnakopa bana, mnapewa watu bure. Jonathan Sowah ametajwa kutoa mitaa ya Msimbazi bure kabisa. Mmefikia huko ni kwamba mmefulia kiasi hicho.
Leo mtanange nilikutega. Mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Simba anafanya vizuri. Lakini ndani ya miaka 4 Simba kufanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika, Simba anakosa ubingwa kwenye ligi ya ndani. Swali la kujiuliza, ligi ya ndani ni ngumu kuliko ni mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika?
Kuna watu walidai hivyo.
Wewe unaonaje? Ndio maana nikasema nikakuuliza swali Salome patakuwa pagumu. Wewe unaponaje?
Mimi hapa.
Yuko mtu wa football anaweza kukubali akasema ni kweli tunakiri kwamba ligi yetu ni bora, lakini ni kweli ubora wake umekuwa mkubwa zaidi kuliko mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika? Tunakubali?
Na kama hatukubali hilo, tujiulize kwa nini huyu ambaye anayefanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, anayefanya vizuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, miaka 4 kwenye ligi yake ana survive. Tunajua mazingira ya mpira wetu, tunaisupport timu yetu iwe usiku iwe mchana.
Mikoe Kisugu, umemzungumzia JEYRUTTY kwa uzuri zaidi na pesa ambazo amewekeza kwa upande wa Simba. Ukiachana na pesa ambazo amewekeza, kuna ahadi ambazo alizitoa binafsi kwa mapenzi yake kama ambavyo umezungumza. Kuna kujenga uwanja alizungumza pale, lakini pia kuna kuwasajilia mchezaji mmoja mkubwa ambaye mtamhitaji kwenye kikosi chenu hasa dirisha la Januari. Lakini amezungumza juzi kati mambo mengi zaidi na kuweka wazi kwamba kutokana na namna ambavyo matamanio ya mashabiki wa Simba wengi, ameamua kumsajili huyo mchezaji dirisha hili hili kubwa la usajili. Tuanzie hapo kwa JEYRUTTY Mwamba kabisa.
Kwanza mimi na imani sana na CEO wa JEYRUTTY Rwegasila. Lakini vile waandishi tujue Rwegasila. Lakini leo kuna kitu nimejifunza sana kutoka kwako.
Umejifunza kitu Kitu gani hicho?
kikubwa kutoka kwako. Utegeki. Na nilisema huyu kama kuniuliza hili swali tunapoteana njiani na tusionane tena katika ofisi yangu. Taarifa ulioniuliza ni kweli nami nimeisikia. Kwanza nilipata taarifa kutoka kwa msemaji mdogo wangu mmoja katika wasemaji bora ambao mimi wako kwenye listi yangu, Masanza.
Hussein Masanza.
Yes. Lakini nakumbuka siku moja niliwahi kumpigia simu Masanza. Nikamwambia Masanza, wewe ni msemaji mzuri lakini usiingie kwenye siasa za mpira.
Propaganda.
Leo kwa sababu hakunisikiliza na yeye bado anakubali kuingia kwenye propaganda. Kuna muda usichukue akili kubwa, chukua akili ndogo tu. Hivi kweli inawezekana mchezaji professional kama Sowah apelekwe bure Simba Sports? Niwaambie Watanzania, sio wana Simba, nawaambia Watanzania wote kwa ujumla. Moja katika taarifa za uongo ni zile. Moja katika propaganda za kitoto ni zile. Nina ushahidi wa kutosha. Sowah hakuwa na mkataba na Singida Black Star.
Una ushahidi
wa kutosha? Sowah hakuwa na mkataba wa Singida Black Star. Mkataba aliokuwa nao ulikuwa miezi 6 kuja kumwangalia uwezo wake.
Wanataja miaka 2 alikuwepo pale.
Sio kweli. Ni propaganda tu hizo. Leo Salome nitakupa faida moja kabla ili sijazungumzia kiundani. Afrika Mashariki, klabu iliyotoa wachezaji bure ni Simba Sports kwenda kwa mahasimu wetu Dar es Salaam Afrika 98.
1998.
Yes. Wakaja kuiga Singida kwa kuwasaidia Yanga A, kwa sababu Singida Yanga B, kwa kuwasaidia Yanga A wakamtoa Faisal Salum kwa barua, kama vile ambavyo barua mnaitengeneza za madarasa ya kwanza, nielewe.
Ambao ndo mambo ya bure hayo.
98 Yanga alikuwa anashiriki mashindano haya ya klabu bingwa. Walikuja kuandika barua kutuomba tuwape wachezaji, tukawapa wachezaji watatu. Aniebisha aje kwenye mic.
Ambao ni kina nani hao wachezaji watatu?
Tulimtoa Shaban Ramadhani, tulimtoa Modesti na tukamtoa Monjali Seki. Leo lete akili ya kawaida. Singida, hivi ni kweli watu mchezaji bure ampeleke Simba? Mchezaji ambaye Masanza siku mbili zilizopita anatangaza mkataba wake wa thamani ya 2 bilioni. Jioni yake Masanza anasema tumempeleka bure kabisa Sowah. Professional player. Mechi 10, goli 13 kwenye ligi ya NBC. Ndio striker aliyocheza mechi chache kuliko striker mwingine yeyote, lakini anapata goli nyingi. Halafu unamtoa bure.
Matajiri wamekaa wakayamaliza, wanasema.
Jaribu kutengenezeni propaganda ambazo watu wenye akili timamu kidogo wanaweza kutikisika. Niwaambie wana Simba, Sowah hakuwa na mkataba na Singida. Kama na mkataba waweke kwenye peji yao, waseme mkataba huo Kisugu mwongo, waweke.
Au una uhakika sana bro Kisugu?
Na siku atakaoweka na mimi ndio siku nitakaoweka mkataba wa Singida OG na Sowah miezi 6 kuja kumtizama. Wao walichokosana walitaka kumpeleka Yanga, wakamlazimisha aende.
So akasema mimi professional, tukae mezani mnipe hela. Wale washazoea pasi ya kizamani wakati nacheza mpira, tangulia na kukuta wapi? Mbele. So akamwambia hapana, mimi professional player. Tukae chini tuzungumze.
Hii ina maana
Leo watuambie kama mchezaji amekwenda bure, hawa waliyemchukua wameingia naye mkataba miaka mingapi na wanamlipa kiasi gani kwa mwezi? Maana yake wao ndio watakuwa wanajua wamempeleka bwana, mpeni kiasi fulani. Watuambie Singida Masanza atoke hewani aseme. Watulie. Winga kuna mwamba mmoja anapiga mashine vibaya mno, Mpanzu part 2.
Mpanzu Na hapo hapo kwenye Mpanzu bana, inasemekana Mpanzu tulimuona amezungumza afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kwamba kama Mpanzu ataonekana mazoezini yeye atatoa milioni 10.
Part 2.
Taarifa zikoje sasa hivi?
Moja Salome, mimi nilimsikia Ali. Ali mimi ni mdogo wangu sana zaidi ya sana. Na tunazungumza kwenye simu. Mimi naamini kwa ufahamu wake Ali alikuwa anajaribu kuchagiza tu katika mpira wetu wa Simba. Lakini kibaya zaidi, Ali alipokwenda kuchagiza kama mtani wetu, baadhi yenu waandishi wa habari mnaingia kichwa kichwa katika hizo taarifa. Jana wakati nasikiliza baadhi ya radio broadcast, kuna kituo kimoja cha radio nilisikiliza nikasikia kama kinyaa vile kusikiliza muda mwingine.
Walizungumza nini?
Wanasema tiketi ya Mpanzu inaonekana alitakiwa aje Tanzania lakini amegairi hajafika kwa sababu bado mzigo wake hajamwekea.
Hatari.
Nikasikitika, nikacheka, nikasema taaluma sasa imefika mahala inashushwa hadhi yake. Moja katika taaluma ambazo mimi naziheshimu habari. Lakini leo baadhi yenu waandishi wa habari, nitumie neno jepesi sana, mmekuwa wavivu kutafuta habari. Watu wa Mbagala mwanamtoto wanakaa, watu kwetu Mkugiro wanakaa kusikiliza taarifa za wanahabari ambao wanaamini. Lakini leo mimi nakwenda kuwashawishi baadhi ya vituo vya redio wasisikilize wanapotosha watu. Niwathibitishie wana Simba, Mpanzu ana siku 5 yuko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bisha nyoshe kidole.
Mpanzu ana siku ngapi?
5. Na Mpanzu anafanya mazoezi na Simba. Leo kinachosikitisha, hata nyinyi waandishi wa habari mnashindwa kupata hata picha ya Mpanzu akiwa mazoezini. Kazi yenu mnabaki kwenye propaganda, mmebaki katika majungu, mmebaki kwenye jilas, mmesahau taaluma yenu.
Jilas.
Niwafunze waandishi wa habari baadhi yenu. Wewe Salome haumo, mimi nakuamini wewe.
Nimetolewa bana.
Au tumchomeke ngwale naye kahusika.
Tumweke ngwale kidogo.
Hakuna jambo jepesi kama kumjua professional kama amefika kwenye nchi. Kazi yako ni ndogo tu. Toka zako hapo nenda International Airport, tengeneza mahusiano mazuri na watu wa nini? Wa uhamiaji. Ukitengeneza mahusiano mazuri, nenda mwambie fulani, hebu nichekie majina matatu, Elie Mpanzu amewasili au kuwasili. Na hii nayo niwafundishe KISUGU. Hili niwafundishe. Waandishi. Hili nalo Farahani nimfundishe. Hansi na hili nimfundishe. Au nimfundishe nani waliovaa mawani kama maoni yake kwenda kuchomea, si mnamwita nani yule? Nimfundishe Tairi. Elie Mpanzu yupo. Na inshallah kwa mara ya kwanza mnaona picha ya Mpanzu kesho yuko airport, kwa sababu waandishi mmeacha maadili, mmeshindwa. Leo hii Simba Sports inafanya mazoezi haifanye?
Inafanya mazoezi.
Nataka kutoa ofa siku 5 zilizopita, mwandishi wote atoe picha Simba anafanya mazoezi.
Mambo ya ndani hayo.
Kwani mazoezi si yako hadharani? Mazoezi yanafanyika kwenye viwanja. Leo baadhi yenu waandishi mmebaki kwenye propaganda, mbaki kwenye ukweli. Simba anafanya mazoezi zaidi ya siku 5, nakubali, naongopa.
Ni kweli.
Yuko mwandishi amepata bahati ya kupiga hata picha kwambia jamani wa Tanzania, Simba wameanza mazoezi hawa.
Elie Mpanzu huyu hapo.
Akina Ansu wamebaki kwenye jilasi, wamebaki kwenye udaku, wamebaki kwenye usharati. Washukuru sana waandishi wa habari.
Nani kwamba tumemaliza.
Mikeo Kisugu, umesema kesho utamshuhudia Elie Mpanzu pale uwanja wa ndege. Ni kikosi cha Simba kinaenda kuweka kambi Egypt kwa kuelekea msimu unaokuja, msimu 2025 2026. Mmekuwa mnaweka mara kadhaa vikosi nje ya Tanzania, lakini muda mwingine mkirudi mambo yanakuwa mabaya zaidi. Tuongelee hii safari na hii sehemu ambayo mnaenda kuweka Misri, mnaenda kuweka kambi kuelekea msimu unaokuja.
Yes. Yes. Nimesema na kikosi kesho vijana wanakula mwewe. Na leo nimepata faraja, waandishi mlikuwa ushuhuda. Mmemwona baba yake Elie Mpanzu? Mmeonyeshwa mkuonyeshwa?
Tumeonyeshwa.
Salum Abdalla Tai
Try again.
Mwamba kabisa. Kikubwa wana Simba tubaki kwenye dua na sala. Safari ya Misri sio ndogo, kwa anga inachukua zaidi ya masaa 4 mpaka 4.5. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, vijana watakwenda salama. Lakini wao kama wanakwenda kutekeleza majukumu yao, nasi tubaki kutekeleza majukumu yetu. Moja majukumu yetu sisi ni kujiandaa na Simba Day. Wana Simba wasiwe na wasiwasi kama nilivyosema awali. Wachezaji wao, wachezaji wetu, kabla kikosi hakijasafiri, Labi, Chiko watakuwa washafanya kazi yao ya kuwafahamisha Watanzania wachezaji ambao tuwasajili mwaka huu. Na kwa nini hayo? Naamini waandishi mmefuatilia hapo ya Simba. Kwa mara ya kwanza majina ya wachezaji wapya yalipelekwa kibegi kwenye kina kirefu cha maji. Wamba waogeleaji wametumwa, madaiva wamekwenda, wamesharudi nacho. Majina yako mikononi mwa Chiko, yako mikononi kwa Ahmed Ally. Kazi yao kubwa, kazi yetu kubwa ni kuweka bando na kupakua hapo ya nini? Ya Simba. Na wale ambao watakayopata bahati wasio wavivu, kesho amke alfajiri ya kesho kutwa kwenda kuwashuhudia wachezaji wa Simba kwenda kwenye pre-season. Simba hela wanayo hawana?
Itajulikana.
Wao walisema machawa wale hawasajili. Asante sana, niwashukuru sana waandishi wa habari.
Asante sana Bro Kisugu.